Kuna swali huyu ameulizaje kwamba je, nitajuaje ex wangu anahitaji muda wa peke yake lakini pia anahitaji nafasi ya peke yake? Sasa ex anahitaji muda wa peke yake na muda wa peke yake pia na nafasi ya peke yake ni yule ambaye baada ya kuachana ukimtumia message, yani unashangaa hawezi akajibu. Au muda mwingine akijibu, yani anakuwa anakuambia hivi, kwa nini usiachane na maisha yangu? Au ukikutana naye ukijaribu kuongea naye anasemaje, hivi wewe nikuelekeze mpaka lini? Mimi nishakwambia kila mmoja aishi maisha yake, lakini wewe hautaki kusikiliza. Ukiona ex ameanza kukuelezea live, anakuambia kwamba ishi maisha yako bana, penda maisha yako na mimi na maisha yangu, ni mtu ambaye kweli sasa hivi hataki mahusiano na wewe kwa sasa. Kwa hiyo inawezekana utakuwa bado unampenda na unatamani uendelee kumng'ang'aniza kwamba unahisi wenda atabadilisha msimamo. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ex akishaamua tu kitu akasema, yani bora tu umuelewe na uchukue hatua mapema hata kabla ya kumchukiza. Yani hapo itakutengenezea mazingira kwamba wewe ni mwelewa na una uwezo wa kumsikiliza. Nataka nikwambie kwamba mtu anayetaka nafasi kwenye mahusiano ni mtu ambaye yuko sahihi kulingana na maamuzi yake. Usije ukamshikilia, ukambembeleza, ukamlazimisha na kumfanya aendane na wewe jinsi unavyohitaji. Sasa hapo unamnyima uhuru, unaanza kuingilia maisha yake. Sasa ukifanya hivyo, ina maana kihalisia unahisi kwamba unatafuta haki yako, kumbe unaenda kupoteza haki yako. Unahisi unamvutia, kumbe unazidi kumchukiza. Unahisi unamtengeneza ili awe karibu na wewe, kumbe unazidi kumweka mbali zaidi. Maisha yako hayahitaji kumng'ang'ania, kumsumbua na kujikuta unavuka mipaka na kulazimisha lile hitaji lako kwamba na mpenzi wako ndo hilo hilo aendane nalo. Uwe tayari muda mwingine ukubali, kuelewa, uwe tayari muda mwingine kumsikiliza ex wako, lakini pia uwe tayari muda mwingine kuendana na kile anachokihitaji kwa muda huo, ili utengeneze mazingira mazuri ya kutokuja kuonekana ni king'ang'anizi, ya kutokuja kuonekana ni mtu ambaye husikilizi, kuwa mtu ambaye sio mwelewa, au ya kuja kuonekana ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa na hauna thamani. Nataka nikwambie kwamba ukimwachia nafasi ex wako, ukimwachia muda ex wako, nahisi matokeo ya tafakari zake yatakuwa ni mazuri kwako, hususan wewe ukizidi kupanda viwango zaidi. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.